Kila mmoja pia anajaribu kuifanya kazi yake kwa jinsi ambavyo inatakikana ama vile ambavyo inatakiwa ifanyike. Tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali, mtazamaji, tukiwasikia, lakini kadhalika pia tukiona kile ambacho viongozi wa idara mbalimbali wanakifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda sawia kwa jinsi ambavyo inatakikana. Nikukumbushe tu mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea manispaa ya Iringa, na kubwa zaidi ambalo linafanyika hapa ni utekelezaji wa agizo ambalo alilitoa katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda kwamba leo Ijumaa tarehe 9 mwezi Februari basi iwe ni siku kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto mbalimbali ambazo wananchi wako nazo hapa mkoani Iringa. Kwa hiyo kinachofanyika hapa sasa ni viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, wakuu wa idara mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba wanasikiliza na kuzitatua changamoto mbalimbali ambazo wananchi wako nazo. Na kama ambavyo ulishuhudia mapema nje kule, idadi ya watu ni kubwa, na kadiri ambavyo muda unazidi kwenda basi ndivyo ambavyo pia na watu wanazidi kuongezeka. Lakini humu ndani basi tunashuhudia vile ambavyo wakuu wa idara mbalimbali kila mmoja akijaribu kuwasilisha kile ambacho wako nacho, lakini pia kutafuta ufumbuzi wa changamoto ambazo wananchi wako nazo. Nitazungumza na dada pia hapa, ataniambia anaitwa nani na nini ambacho kimemleta hapa kwa siku ya leo. Dada, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Debora John kutoka kata ya Isakalilo. Shida yangu mimi, tuna nyumba yetu ilikuwa sehemu ya barabara. Kwa hiyo wakapita tathmini toka 2004. Wakasema kwamba tuondoe kabla ya siku 60. Basi na tusifanye marekebisho yoyote sisi, basi tukaacha. Vile vile muda unazidi kwenda, nyumba ikawa inapata kreki. Sisi hatukuiendeleza kwa sababu walisema tusifanyaje, tusiendelee kufanya basi. Sasa imekuja tathmini, wametoa pesa ambayo tutalipwa, wamehesabu miti tu, wamesema nyumba hawaioni imeshavunjika, kwa hiyo hatutalipwa kitu chochote kuhusu jengo, tutalipwa tu miti. Ndio hilo swali lilonileta hapa kwamba ni sahihi. Je, vile ilivyokuwa inataka kuvunjika nyumba tungeijenga na upya? Ni kitu ambacho walizuia wenyewe.
Jitihada zote ambazo umezifanya kabla kufika kwa fulani fulani na majibu yalikuwa yapi?
Tulifika ofisi ya kata, ofisi ya kata wakasema kwamba hatutalipwa kwa sababu nyumba haijaonekana kwenye tathmini yao, walivyoangalia nyumba haijaonekana, imeonekana miti mitupu. Tukasema sio sahihi. Kwa hiyo ina maana eneo linachukuliwa bila malipo, tutalipwa miti tu 224,000. Ndio hiyo ambayo sisi hatukusaini, tukasema mpaka tufuatilie. Ndio bahati nzuri amekuja kiongozi, tunataka atusaidie.
Basi mimi nikushukuru na nikutakie kila la heri. Mtazamaji, wananchi hao wakizungumza wakieleza kero ambazo wako nazo, lakini pia mategemeo, matumaini ambayo wako nayo pia katika kupata ufumbuzi wa kile ambacho kinawasibu. Na mtazamaji, kwa sasa tunatoka nje tena kwa mara nyingine kuzungumza na wananchi ambao bado hawajasikilizwa, lakini wamefika hapa kwa ajili ya kusikilizwa, na tutawasikia hisia zao, kile ambacho kinawasumbua, jitihada ambazo wamezifanya kabla na kile ambacho labda leo wanakitaraji kutoka kwa hii kliniki ambayo ni mahususi kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto ambazo wako nazo. Idadi ya watu, mtazamaji, ni kubwa huku nje, na tuzungumze pia na mama hapa. Mama, niambie unaitwa nani, unatokea wapi, nini ambacho kinakusibu?
Naitwa Dainesi King'ani, nakaa barabara mbili na matatizo ya kiafya. Matatizo yangu kama unavyoona, nimeshika makaratasi na nahitaji msaada wa matibabu ya tumbo na shida na hili tumbo. Nimekosa hela ya matibabu.
Jitihada zote ambazo labda umewahi kuzifanya kwa viongozi wa mkoa ni zipi na nini ambacho walikusaidia?
Jitihada ambazo niliweza kufanya, niliomba msaada, nilikuwa na matatizo mawili dabo. Niliomba msaada wa kufanyiwa operation kama mnavyoweza kuona. Nimefanyiwa mwezi wa 9 mwezi huu, anisaidia Asasi Salimu. Kwa sasa ninahitaji msaada wa tumbo ambao kadi yenyewe ndio hii hapa. Nahitaji 890,000.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri na pole. Mtazamaji, hivyo wananchi hao kila mmoja akizungumza la kwake, na kubwa zaidi kama ambavyo tumezungumza hii leo ni utekelezaji wa agizo ambalo lilitolewa siku ya jana na katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda kwamba leo basi iwe ni siku mahususi kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi ambazo ziko hapa mkoani Iringa.
Kwa hiyo leo ambacho kinafanyika hapa ni kusikiliza na kutatua changamoto hizo ambazo wananchi wako nazo kwa namna ambavyo inatakikana. Kwa hiyo nitazungumza pia na viongozi. Tuna viongozi pia kutokea Chama cha Mapinduzi ambao wako hapa wakiwasilisha changamoto zao, wakiwasikiliza wananchi, na kama ambavyo wanashuhudia ni hisia mseto hizo za baadhi ya wananchi, kila mmoja akizungumza la kwake na akitamani walau aweze kusikilizwa pia kwa jinsi ambavyo inatakikana. Tusikie kidogo.
Biashara hamna.
Mimi nashauri tu kitu kimoja, hilo swala la vifaa vyenu na kama havina kesi haina sababu ya manispaa kukaa navyo.
Baba. Yaani viko huko.
Na aliyevishika ni nani?
Mkuu wa migambo hao, migambo. Ya, viko kule nyuma, viko vingi tu.
Ngoja niulize.
Vipo baba.
Zamani ingekuwa zamani ningetoa amri. Sasa hizi mimi ni mtu wa chama. Lazima niwasikilize, niulize ili mpewe hivyo vitu vyenu. Ili mpewe.
Na mtazamaji, wananchi hao wanasikia vile ambavyo wanazungumza. Niko na kiongozi pia hapa Richard Kasesela, amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa, lakini pia ni kiongozi kutokea Chama cha Mapinduzi. Nimsikie kidogo akizungumza, lakini pia akitueleza kuhusiana na hichi ambacho kinafanyika. Ni utaratibu ambao Paul Makonda anajaribu kuurithisha kila mkoa tunaokwenda. Natamani kidogo usikie hisia zako, vile ambavyo inafanyika, utekelezaji wake, wananchi wanavyosikilizwa, nini ambacho unaweza kutueleza?
Mimi niseme tu kwanza nimpongeze sana mwenezi Paulo Makonda kwa sababu Watanzania, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta zahanati, ameleta umeme, ameleta barabara, ameleta hospitali kubwa. Hayo yote wananchi wamefurahia na wanayaona. Kinachoshindikana hapa na kinacholeta tabu, kuna kitu kinaitwa emotional attachment. Wananchi wengi hawasikilizwi katika matatizo yao. Changamoto nyingi hazitatuliwi na zingine ni nyepesi tu. Alafu kuna tabia ambayo nimeiona leo tena nimeisikia baada ya kusikiza malalamiko ya machinga hawa, ya kutumia nguvu kupita kiasi unapo deal na Watanzania. Hata kama unataka kumuondoa mtu sehemu, kuna ustaarabu na kuna utaratibu. Hakuna haja, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mtanzania, yuko kwenye nchi yake. Kama unataka kumwambia, na tumeonyeshwa juzi kwa mfano mzuri tu, maandamano ya wenzetu wa Chadema hawakuguswa na walisindikizwa. Sasa tunashindwaje kuwatoa hawa wakina mama na wengine na watoto? Nimesikitishwa sana, nimeona watu watatu hapa wana vidonda, na vile vidonda hawezi kusema mimi nimejitengenezea kidonda. Mtu ana hogo kabisa limefungwa. Na mimi nasema kwa mapendekezo tu, hicho kikosi cha mgambo kinatakiwa kisiwepo katika manispaa hii kwa sababu hakitendi yale yanayotakiwa. Mama Samia atafanya vizuri, lakini mtu yote ukimfanyia vizuri ukamnyima haki yake tu ya msingi, atakuchukia bila sababu. Kwa sasa nawaasa viongozi wote Tanzania, sio tu mkoa wa Iringa. Na ndio maana tunapata watu wengi sana kila kiongozi wetu mwenezi anapopita, ni kwa sababu hatujashuka chini sisi kwenda kusikiliza kero. Mimi kwa miaka niliyokaa hapa nikiwa mkuu wa wilaya, nilikuwa kila Jumatatu huo umepigwa na mume, umenyang'anywa na mgambo, umetikiswa na mtu, umesurubiwa na mtu, unakuja kwangu. Naweka upande huu na mtetezi upande huu. Kuna kipindi niliwahi kuwasimamisha baadhi ya mgambo walipiga watu wangu. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni wakati sasa mwafaka. Mheshimiwa Makonda ametunyanyua, amefungua mawazo. Viongozi hasa watumishi wetu wa umma washuke chini. Sijui umeelewa? Yaani hakuna principle nyingine. Yaani lazima twende tushuke chini tutumikie watu. La sivyo tutaadhibiwa. Yaani tusipoenda kusikiliza kero, mama amefanya mema, lakini mema haya bila kushuka chini kutetea haki ya msingi ya Mtanzania tutapata tabu. Kwa sababu Mtanzania huyu unayemuona, hawa wote hawa wasingekuja hapa. Yani sio kwamba kuna kusingizia, ni kwamba ni jambo lipo na lipo kweli.
Unaamini kuna siku wataitwa wenye kero na wasipatikane wenye kero?
Mimi nimewahi kufanya kazi hapa, Mheshimiwa Magufuli alikuwa anapita hapa, alikuwa haoni bango hata moja. Sio kwamba kitu cha kawaida, ni kwa sababu wengi hata kero zingine za jana mimi nazijua. Katika kero ambazo zingine za jana najua kuna ukoo wa Mwenda, kuna kero, ni kero ambazo unazijua. Iko siku tunaweza Tanzania kuwa na kero mbili tatu.
Kero ngumu zipo za ardhi, kwa sababu kero za ardhi zilianza toka enzi za Bwana Yesu Kristo, huko watu walikuwa wanagombania ardhi, lakini kero lazima ziwe minimized, watu waishi kwa furaha. Hili ni taifa la furaha.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji, kiongozi huyo Richard Kasesela akizungumza akitueleza kile ambacho kipo mkoa wa Iringa, lakini pia uzoefu ambao yuko nao na yale ambayo anatamani sana yafanyike kwa siku za mbeleni. Tunazungumza sasa na mbunge wa jimbo la Iringa mjini Jessica Msambatavangu, ni daktari. Niambie kidogo kuhusiana na ugeni ambao umefika kwako mkoa wa Iringa, umeupokea vipi? Kipi ambacho unaamini kabisa kwamba amekileta na anakiacha Iringa?
Mapokezi ya mgeni ni kitu ambacho kinaonekana ni physical. Kwa hiyo yeye ameona wana Iringa tumempokea kwa nguvu kubwa, kwa bashasha kubwa, kwa maana tulitarajia ujio wake na tuliusubiri kwa hamu. Yeah.
Kipi ambacho
Na tunamkaribisha tena. Na sio yeye, tuna kiongozi mwingine yote. Sisi wana Iringa ndivyo tulivyo, mgeni akija tunamkaribu.
natamani kujifunza kwako, kipi ambacho amekuja nacho Iringa na ambacho mnatamani kiendelee kudumu hapa Iringa?
Sisi ambacho kipya alichokuja nacho, kwanza hii kutusaidia, kwa mfano hiyo kuanzisha dawati la kero. Watu wakipata tatizo, let's say kwenye kata, atamuona mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata atakwambia nenda manispaa. Akija manispaa atasema muone DC. Akimuona DC anakwambia nenda kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo inakuwa ni channel kutokana na tatizo lenyewe lililo. La kata itaishia kwenye kata, la wilaya litaishia kwenye wilaya. Lakini yeye sasa manake amewaleta viongozi wote wamekaa pamoja. Umeona eh? Kwa hiyo kama kuna hoja ambayo mtu alitoka kwenye kata akaambiwa muone mkurugenzi, mkurugenzi hakuifanyia kazi, ikaenda kwa DC, wako pamoja. Sasa leo wanaweza wanajadili hapa hapa kwamba bwana, kwa sababu madawati hayo aliyowaambia wakae, manake ni kwamba kama ni DC hoja ilikwenda kwa DC na kwenda kwa DC, kama ni kwa mkurugenzi na kwenda kwa mkurugenzi. Sisi wilaya yetu ni moja, bahati nzuri tuna Iringa manispaa na tuna Iringa vijijini. Kwa hiyo nimemwona na mkurugenzi wa Iringa vijijini, na watu wetu wanaingiliana, migogoro ya mashamba, migogoro ya viwanja, watu wetu wanaingiliana. Kwa hiyo wote nao wakurugenzi wote wawili wako hapa, DC upo. Kwa hiyo mtu atatoka pale pale moja kwa moja, mimi nilienda kwa huyu hakunisaidia, ni unaambiwa haya, muone huyu hapa, muone huyu hapa. Kwa hiyo kwa maana ya hawa waliokuja, changamoto zao zinaweza zikatatuliwa at the spot.
20% ya wananchi ambao tumezungumza nao wanalalamika kuhusu mgambo, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo. Nani anawatuma wa mgambo na mnakijua kile ambacho wanakifanya kwa wananchi?
No, sisi halmashauri na wagambo wapo, ni jeshi la akiba, yaani wapo huwa wapo kwenye halmashauri, wapo kwenye majiji, wapo kila mahali, wapo kwa ajili ya kusimamia activity mbalimbali, na sio tu wafanyabiashara wadogo wanasimamia. Kwa mfano sisi hapa tuna issue za bajaji kwamba kuna ruti zile labda wapite huku wapite huku, wagambo wapo. Na coalition yetu kubwa sisi kama manispaa na wafanyabiashara wadogo, na tulichelewa sana kuwapanga kwa sababu pia ya eneo. Yaani sisi unaona hii barabara kubwa yetu inapita katikati ya mji wa Iringa. Magari makubwa yote yanayokwenda mikanda ya ziwa, mikoa sita, kanda ya kaskazini mikoa sita, yanapita katikati ya mji wa Iringa. Ukienda kule chini Ipogoro, barabara kubwa ya Tanzam ambayo ni Mbeya mpaka Dar es Salaam inapita katikati ya mji wetu. Yaani mji huko huku na huku, katikati barabara inapita. Kwa hiyo tunapokuwa na wafanyabiashara wadogo wako barabarani ni riski, lakini pia inazuia watu wengine wasitumie barabara.
Kinachoonekana mbunge ni kwamba wanapiga watu na kuna watu wamekuja hapa wamejeruhiwa.
Ngoja ndo nakuelekeza, si umeniambia sasa unataka kujua the whole story, huwezi kwenda tu alipigwa. Tumekuja tumepangana kwamba kama ambavyo kauli ya Mheshimiwa Rais ilikuwa tuwapange wa machinga. Tumeanza vikao kwa pamoja tukishirikiana wadau wote, wafanyabiashara wakubwa, tumeshirikiana na TARURA, tumeshirikiana na vyombo vyote vinahusika na barabara, masoko, watu wa bajaji, tulikuwa tunakaa vikao vya pamoja. Tunafanyaje ili tukae wote kwa pamoja, kila mtu aweze kufanya kazi yake kwa amani. Mwisho wa siku sisi halmashauri tuliainisha maeneo ya kuwapeleka wafanyabiashara wadogo. Wafanyabiashara wadogo wakasema maeneo hayo sisi kwetu sio rafiki. Of course mimi kama mbunge niliungana nao kwa sababu yale maeneo ambayo kimtoa chinga leo ukampeleka huko pembeni ya mji unakwenda kumuua kikepito. Tukawaambia wao wazunguke watafute eneo, wakatafuta eneo Mlandege. Kwa hiyo wamepata eneo Mlandege, tukaanza uboreshaji wa lile eneo. Na hata rais alivyokuja, of course lile eneo halikuwa zuri na pia lina makaburi. Halmashauri tumepeleka pale karibu milioni 400 kwa ajili ya kutengeneza lile eneo na wadau, lakini pia Mheshimiwa Rais alituahidi atatupatia milioni 700 ili tuliboreshe zaidi ile eneo liwe vizuri zaidi kwa ajili ya wamachinga. Of course hela hiyo haijaja, lakini tunategemea itakuja. Sasa kinachotokea, Wanapokwenda sasa pale Mlandege, maana tulikwenda tukawapanga wote Mlandege na wengine tukawapeleka kwenye masoko mengine, kwa mfano masoko ya mtumba, tuna soko moja la Lavela. Of course tunaweza tukaelewa kibinadamu kwamba hawa watu wanafanya biashara leo ale leo, hela yake anafanya ili apate leo ale kesho, unaona? Sasa akikaa kule Mlandege na ni sehemu mpya, anapokosa kuuza anajikuta anarudi wapi? Barabarani apate riziki. Sasa huku barabarani tayari kuna utaratibu umeshawekwa kwamba mfanyabiashara mdogo usiweke tena bidhaa hapa, wasimamizi wa hao ni migambo. Hapo ndipo inapotokea corruption, kwa sababu machinga wanalalamika kwamba wamepigwa, lakini mimi pia baada ya wao kusema wamepigwa, nilipiga pia kuuliza kwa mkurugenzi, hii imetokea collision, kuna issue gani? Akaniambia pia kuna mgambo amepigwa. Nikawauliza viongozi wa machinga, akasema kweli collision ilitokea na kweli kuna mgambo mwingine alipigwa Ipogoro. Unaona? Kwa hiyo hizo ni tug of war ambazo zinaendelea. So sisi kama viongozi what we can do, kama tulivyokuwa tukikaa vikao vyetu tunakaa tena tunawaambia, lakini ilikuwa hoja kwanza, haya hawa watibiwe na huyu atibiwe, tuendelee na kazi.
Basi mimi nikushukuru sana na nikutakia kila laheri. Mtazamaji, mbunge huyo wa jimbo la Iringa mjini akizungumza na kueleza ile changamoto ambazo zipo, lakini pia ujio wa Paul Makonda pia umemsikia vizuri akiuzungumza kwa jinsi ambavyo ameeleza. Niko na kaka hapa pia ataniambia anaitwa nani, nini ambacho kimemleta hapa siku ya leo. Karibu.
Asante.
Mbona unaitwa nani, unatokea wapi na ni kero au changamoto gani ambayo imekuleta hapa siku ya leo?
Hapana, mimi nimepita kusikiza tu. Sina changamoto yoyote.
Maana ni kwamba unaridhishwa labda na uongozi wa Paul Makonda ama Samia Suluhu Hassan na nini ambacho kinakuvutia kutoka kwao?
Utendaji wao unaona sio mbaya. Utendaji wao sio mbaya. Wazidi kukazana.
Basi mimi nikushukuru sana, asante. Mtazamaji, tunazungumza pia na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa, lakini pia tunazungumza na wananchi ambao wako hapa, tukiwasikia pia changamoto ambazo wako nazo, lakini pia ujio wenyewe wakiuzungumza pia vizuri kabisa. Mkuu, karibu sana, niambie unaitwa nani, nafasi yako kwa mtu ambaye hakufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Nguvu Edward Chengula, katibu wa elimu, malezi na mazingira kupitia jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa mjini.
Na ugeni wa katibu mwenezi hapa mkoa wa Iringa, natamani kidogo kusikia hisia zako, ujio wake umebadilisha nini ama umeleta nini Iringa?
Of course ujio wa mheshimiwa katibu wa NEC itikadi, siasa na mafunzo kwetu kama manispaa ya Iringa ama mkoa wa Iringa imeleta tija kubwa sana, na binafsi uwepo wake jana pale uwanja wa Mwembetogwa ulinitia simanzi, lakini nilikuwa na jambo la kujifunza kama kiongozi wa chama na kama kiongozi wa jumuiya, nijifunza sana mambo kadhaa ambayo Mheshimiwa Makonda ameyazungumza jana. Haya si mageni, ni maelekezo ambayo yapo siku zote ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ambayo yapo kwa mujibu wa katiba. Ninaamini kwamba kuna sehemu sisi kama viongozi tumemess up, kuna sehemu hatujatekeleza wajibu wetu. Unajua, mwananchi ukimnyima taarifa, maana yake umecreate mgogoro, umecreate taharuki kwenye jamii. Jambo ambalo nimejifunza kutoka Makonda ni kwamba sisi kama viongozi hatupaswi kujifungia ndani, hatupaswi kukaa ndani. Tunapaswa kutoka nje kwanza kuwaeleza yale mazuri ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi kwa namba na kwa data. Lakini jambo lingine, tunapaswa kutoka nje ya vyumba vyetu vya ofisi na kwenda kusikiliza kero za wananchi. Mfano mkubwa ambao amemfanya Mheshimiwa Makonda jana pale kwenye mkutano wa hadhara ni mfano tosha kabisa kwamba sisi kama viongozi na wasaidizi wake tunapaswa kutoka nje na kwenda kufanya aidha mikutano ya hadhara ama kama ni nyumba kwa nyumba, watu wawe na taarifa juu ya serikali yao.
Viongozi wa mkoa wa Iringa wanasema kwamba wana utaratibu, utamaduni wa kusikiliza kero za wananchi, lakini kero zenyewe haziishi. Nini unafikiri tatizo? Kwa nini wanasikilizwa lakini bado kiongozi akija mkubwa anakuja tena na tena?
Kwa kweli niseme wanaweza wakawa walikuwa wanasikiliza, hiyo mimi siwezi kukataa, lakini unapoona watu wamenyosha mikono kibao, watu wengi, tafsiri yake ni kwamba hatujatekeleza wajibu wetu inavyostahili. Mimi ninaamini wananchi hawa sio wajinga, wananchi hawa sio kwamba hawana akili, wananchi wana akili sana, na hawa ndio waliotupa nafasi za sisi kuwa madarakani. Na ili uweze kuwa mtatuzi mzuri wa kero ni lazima uwasikilize waliokuweka, maana pale kwenye nafasi, kumbuka, hujajiweka, wamekuweka wao, na wamekuweka wao ili wewe uweze kuwasikiliza na utekeleze yale ambayo ni makusudi ya nchi. Kumbuka, serikali hii haiendeshi kwa utashi wa mtu, serikali inaendeshwa kwa utashi wa walioiweka. Kwa hiyo niseme kwamba sina hakika, na kama kuna watu walikuwa wanasikiliza kero, basi hawajazipatia majibu yale yaliyostahili kupewa.
Kuna kusikiliza na kuna kutatua.
Kuna kusikiliza na kuna kutatua. Yaani hiyo ni mambo mawili mawili tofauti. Sina sababu ya kubeza na kusema kwamba hatujatekeleza. Mimi naomba nikiri wazi kwamba hatujatekeleza wajibu wetu tunavyotakiwa kufanya. Hiyo ni majibu tosha kabisa. Tunatakiwa turudi nyuma na tujisahihishe.
Basi mimi nikushukuru sana ndugu, nikutakie kila laheri. Mtazamaji, bado tunazungumza na wananchi mbalimbali ambao wamefika hapa wakiwa na kero, malalamiko, changamoto, wakitueleza pia matarajio yao kuhusiana na kile ambacho kinafanyika siku ya leo. Mama, karibu, niambie unaitwa nani, nini ambacho kimekuleta hapa siku ya leo?
Majina naitwa Epi Kavago, mimi ni machinga mjasiriamali kuelekea Mlandege, lakini kile letu kubwa tumekuja kumwomba mama yetu Samia Rais pamoja na mkuu wa mkoa atusaidie kuja kuomba kama ile saa 12 kuuza mashine tatu, kwa sababu kule Mlandege ni sawa tumekubali kwenda, lakini biashara hamna, familia tunashindwa kulea familia, watoto wanashindwa kwenda shule.
Uongozi wenyewe mkoa unasema nini kuhusiana na issue ambacho mnakiomba ama mnakihitaji?
Hatujapata jibu linaloeleweka, ndio maana tumekuja Makonda atusaidie. Tunaumia kina mama, tunapigwa na migambo, ukikamatika unakuja unalipa faini, unalipa faini, mzigo haurudishiwi.
Basi mimi nikushukuru, nikutakie kila laheri kwenye utatuzi wa changamoto yako. Mtazamaji, wananchi hao wakizungumza, wakieleza kile ambacho wako wanazo matarajio, pia ukiwasikia vile ambavyo wanazungumza. Niko na mama pia hapa, niambie unaitwa nani, nini ambacho kimekuleta hapa kwa siku ya leo?
Naitwa Salome, naishi hapa Iringa. Kero yangu mimi na matatizo na Wizara ya Mambo ya Nje. Nina mgogoro wa muda mrefu sana. Nimeandika barua sana kwa katibu mkuu lakini sijibiwi. Ni swala linahusu ya mirathi ya mume wangu aliyefanya kazi pale ubalozi wa Marekani. Na ilishatoka sana kwenye media lakini sijashughulikiwa wala hakuna kiongozi yote aliyewahi kuja kuniita wala kunisikiliza. Lakini ni ukweli kabisa kwa sababu dokumenti zote zipo. Kwa hiyo ndio hilo naomba Mheshimiwa Rais na viongozi wote, katibu wa Wizara ya Mambo ya Nje anisaidie mimi mjane, napata tabu na mtoto mdogo.
Uongozi wenyewe mkoa, kuna namna yoyote ambayo labda umekupusha, umekusaidia?
Nilishawahi kuja kipindi hicho kwa Mheshimiwa Queen Sendeka akaniambia niende huko huko. Yaani nimehangaika sana, Kasisela naye wote. Inaonekana hili swala ukitaja nchi ya ubalozi wa Marekani hakuna mtu anayekusikiliza, hawaamini. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais unisaidie.
Basi mimi nikushukuru mama na nikutakie kila laheri. Mtazamaji, wananchi hao kila mmoja akizungumza la kwake, akieleza changamoto ambazo wako nazo, utatuzi wake pia wakiuomba. Na niko na mzee hapa pia ataniambia anaitwa nani, anatokea wapi na nini ambacho kimemleta hapa kwa siku ya leo.
Mimi naitwa Peter Kiberiti Ngogo, ni mkazi wa kata ya Nduli, mtaa wa Kilimewa. Kero yangu mimi ni ardhi. Wamekuja kunipimia ardhi yangu pasipokuwa na taarifa na mimi mwenye ardhi. Kila nikifuatilia hakuna majibu. Tumeonana na Shirima, ameweza kudanganya kwamba eneo ni la serikali wakati vielelezo hana. Na pili, kuna kipande kiliweza kuchukuliwa na umeme wa kilovoti 4000 kutoka Iringa kwenda Shinyanga. Sasa kilichotokea, na photocopy ninayo ya ile cheki nilitoa. Kwa kipande kilichobaki anasema cha serikali. Nikawa namuuliza kwa nini hiki kitu huku kwangu huku kwa serikali, ilikuweje mliweza kunilipa malipo? Akawa hana majibu. Anaweza kudanganya viongozi. Alikuja surveyor Arnold, namwambia unapima eneo langu, akanambia kwamba utake usitake tunachukua. Kwa hiyo nina eka 20. Wao wananiambia wanipa eka 3. Hizi eka zingine 17 zinaenda wapi?
Na hati unayo ya umiliki wa hiyo ardhi?
Kule ni kijiji, hati sina, natambulika kama kijiji. Na mwenyekiti wa mtaa wa kijiji, viongozi wote wanajua.
Viongozi wenyewe mkoa wanasema nini wakati unafika kwao kueleza kuhusu hiyo changamoto?
Sawa, nilifika kwa mkuu wa mkoa Amina Masenza kabla hajastaafu aliweza kuchukua mgogoro huu akaupeleka kwa Kasesela. Kasesela aliumaliza na akapeleka barua kwenye kata, akawa ameturudishia. Baada ya kustaafu Kasesela, wakauibua watu wa manispaa. Kweli tumepambana nao, tumeenda kwa mkuu wa mkoa aliyopo sasa, aliweza kurudisha maeneo yetu kwa maelezo ya mdomo, mkaweke alama za kudumu, mkayaendeleze maeneo yetu. Kwa tunaendeleza, lakini bado hawa manispaa wanaendelea kuviuza vile viwanja na hatima yake sisi hatujui. Tulichokuwa tunakiomba sisi walalamikaji wa wakulima wa Mji Mwema na Kipululu, watupe barua inayoonyesha maeneo yetu yamerudi. Ndicho ambacho tunakiomba, ambacho tulipelekwa kwa kamishna wa ardhi wa mkoa, hicho kitu hakuweza kufanya kutoka agizo kwa mkuu wa mkoa. Kwa kweli tunamshukuru mkuu wa mkoa wetu Anafanya kazi na anatoa ushirikiano, ila wataalamu wanayemwangusha.
Basi mimi nikushukuru na nikutakie kila la heri kwenye swala lako. Niko na mama pia hapa, ataniambia anaitwa nani, nini ambacho kimemleta hapa kwa siku ya leo. Karibu.
Asante. Jina langu naitwa Subira Maulidi Mdoka, nimetoka Nduli. Kero yangu iliyonileta hapa, nina tatizo la kutokulipwa na TANROADS baada ya kuwa na kesi yenye muda wa miaka 6 mahakamani. Hilo eneo ni eneo la marehemu baba yangu Maulidi Mohamed Mdoka. Baba yangu alipokuwa amekufa, baadaye tukapata tangazo kuwa lile eneo linachukuliwa na upanuzi wa uwanja wa ndege, watu twende tukapige picha ili tuweze kulipwa. Kweli familia kama familia tulienda kwenda kutaka kupiga picha kwa ajili ya lile eneo, tukakuta lile eneo limeshapigwa picha mwaka 2018. Tukafuatilia kwa mtendaji mpaka ofisi za mthamini, wakabaini, akapatikana mtu ambaye amepima lile eneo na akasema kuwa lile eneo yeye kama yeye ameuziwa na mmoja wa familia, lakini familia hatukushirikishwa. Baada ya hapo, yule yule ambaye amenunua lile eneo alirudi kwa mtendaji na kuambiwa kuwa naomba hii familia niweze kuirudishia eneo na isinipeleke mahakamani. Kweli wakati tunashughulikia swala hilo, familia ya marehemu Maulidi Mdoka ilikuwa imeniteua kuwa mwakilishi kwa niaba ya familia, huku nikiwa nafuatilia usimamizi wa mirathi. Wakati naendelea na prosesi hizo, yule baba aliandika barua mwenyewe. Begi langu hili hapa, kuna hizo nyaraka ziko humu kwenye begi za makubaliano kwenye ofisi ya kata. Kweli nilichukuliwa eneo husika na ofisi ya mthamini, nikaenda kupigwa picha kwa ajili ya kulipwa. Baada ya hapo yule akashtaki, akanipeleka mahakamani. Kunipeleka mahakamani katani nilishinda, hukumu ninazo. Nikashinda. Baada ya hapo tena akanishtaki tena hapo hapo Baraza la Ardhi na Nyumba, akashinda. Alivyoshinda yeye, mimi nikakata rufaa kwenda Mahakama Kuu. Nilivyokwenda Mahakama Kuu, mimi nikashinda ile kesi. Napenda nimshukuru kwa nafasi ya muhimu sana Mheshimiwa Dr. Jaji Utamwa, sasa hivi ni marehemu, lakini aliiendesha ile kesi kwa uaminifu na nikaweza kupata ushindi kwenye Mahakama Kuu. Baada ya kupata ushindi kwenye Mahakama Kuu, nikaenda kwenye ofisi za TANROADS. Ilikuwa mwezi wa 3 mwaka jana. Nilivyofika pale nikapeleka barua yangu. Ya hapo nikakaa kuendelea kusubiri majibu ya kutoka TANROADS. Sikupata majibu. Sijakaa sawa, nikashtakiwa tena Mahakama ya Rufani. Nilivyoshtakiwa Mahakama ya Rufani kule tena, nilivyofika kule nikashinda. Nilivyoshinda kesi ikabidi nirudi tena TANROADS. Nikapeleka ile hukumu yangu ya mara ya pili. Kufika kule kwa bahati nzuri nilimkuta meneja ambaye ni Mgongolwa. Nilipofika pale Mgongolwa akasema hivi yeye kama yeye. Akasema hivi mimi nilijua Subira mwanamme, kumbe Subira mwanamke. Sikujua ana maana gani. Nikasema mimi nilileta barua ya kwanza meneja sijapata majibu. Na hii barua ya pili nimepata majibu, naomba majibu ili niweze kulipwa hela yangu. Akasema mama tutakulipa. Mama tutakurudishia majibu. Nimekaa sikupata majibu. Nimekaa sikupata majibu. Baadaye niweze kujua ni nini kinachoendelea. Wakaniambia kwa wenyewe hawanitambui. Barua zao ninazo. Ziko kwenye hili begi hapa. Wameniambia kwa wenyewe hawanitambui. Baada ya kuniambia mimi hawanitambui, nikapeleka vielelezo ambavyo nilipigwa navyo picha na kuweza kulipwa benki na kila kitu ambacho kilifanyika kwa sheria. Baada ya hapo nikaomba, nikaandika barua kwa mkuu wa wilaya. Nilipoandika barua kwa mkuu wa wilaya, mama, namshukuru sana mkuu wa wilaya wa mkoa wa Iringa, aliweza kunipokea pale na nilipofika pale na naye naenda narudi, naenda narudi, mama ana kazi nyingi sana mkoa wa Iringa, lakini bahati nzuri aliweza kunipokea na akaweza kuita ofisi nzima ya TANROADS, akaita na jeshi la polisi na wanasheria, wakaiangalia ile hukumu.
Kwa sababu barua ya kwanza alisema anitambui, barua ya kwanza aliniambia sijashinda, na baada ya hapo nikamwambia jamani, hii hukumu mimi nimepeleka kwa mwanasheria mkuu wa mkoa, amesema hii hukumu nimeshinda. Nimeipeleka hii hukumu sehemu mbalimbali za siri ili niweze kupata ufumbuzi wa Jaji Utamwa alichokisoma, alichokiandika humu na kusoma na Jaji Mdeta. Mimi nimeshinda hii hukumu kweli. Nilipofika kwa mkuu wa wilaya akamuita mwanasheria, mwanasheria akasoma ile hukumu, akasema kuna neno la Kiingereza hapa limeandikwa squash. Mimi subira sijui maana yake, lakini ile neno nimelikalili kwa sababu ni msaada mkubwa. Walikamuita yule baba ambaye amelipwa, wakafuatilia taratibu zote ambazo wa wilaya akasema kuwa, wakasema yenyewe alichelewa kuleta taarifa kama nakata rufaa. Nikasema nilikata rufaa kwa muda na nilipeleka samanzi kwa muda, vielelezo ninavyo.
Kwa hiyo mama, kwenye kufupisha tu, nini ambacho sasa unakihitaji kutoka serikalini?
Yani ninachokihitaji mimi hapa, naomba TANROADS wanilipe hela zangu. Naomba TANROADS wanilipe hela zangu kwa sababu natakiwa nilipwe sio chini ya milioni 47. Na kuna fidia ya mara ya pili ambayo hiyo mimi sijaijua watu waliolipwa. Nadhani kwenye milioni 60. Naomba TANROADS na serikali nilipe. Na mpaka hivi sasa hivi nasaidiwa na wakuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, na hata ili swala Kasesela analifahamu toka 2018 nilishakwenda kwenye ofisi yake pamoja na Ally Hapi. Kwa hiyo niko sahihi na sina mashaka, najua hela zangu TANROADS wanatoa. Namuomba Makonda anisaidie.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakie kila laheri. Mtazamaji, nikukumbushe tu kama ndo kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa manispaa ya Iringa, na kubwa zaidi ambalo linafanyika hapa ni utekelezaji wa agizo ambalo alilitoa siku ya jana katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda kwamba leo Ijumaa tarehe 9 mwezi wa pili basi iwe ni siku maalum kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto mbalimbali ambazo Wanairinga wako nazo. Na kama ambavyo umesikia baadhi ya viongozi wakizungumza maandalizi yao kwa ujumla, lakini kadhalika pia wananchi umewasikia pia wakizungumza kile ambacho wako nacho, lakini kadhalika umewasikia baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakizungumza pia na kueleza kile ambacho kinawasibu na vile ambavyo wanatamani pia serikali ishughulike na kero ambazo wako nazo. Lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi pia umewasikia wakizungumza kuhusu ujio wa Paul Makonda hapa mkoani Iringa, lakini kadhalika pia wakieleza kuhusiana na kile ambacho wanatamani wakati ambapo katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi atakuwa anaondoka Iringa.